Na huyu Lenser ametoka na nini ushago? Je, bado anafua nini ushago? Mke anaweza kuja tu bure. Sasa hizi pilipili amebeba za nini? Pilipili na njugu. Yaani Lenser anaweza enda ushago bila, yaani hata kitu tu mama yako anakupatia tu enda pelekea bwana yako. Manguo yenye alienda nayo ndio anarudi nayo. Mtu anaenda tu ushago hivyo bila ya. Nalipo vitu za kupaka kwa mkono. Lenser! Lenser!
Hey.
Hebu kuja hapa.
Hey, ni nini?
Hiyo ni maisha gani watu wanaishi?
Ni nini yawa unaniita hivyo? Mi unajua sipendi nikiitwa hivyo.
Hebu kaa hapa na kiherehere.
Hata mangu alisema nisiitwe hivyo.
Hii ni heshima ndogo. Kuja ukae hapa. Unakaa huko ya nini?
Mi sitaki kukaa huko.
Naweza nikuulize.
Niambie. Yaani umechafua nguo hadi jinsi imekuwa.
Wachana na kuchafua nguo. Hizo nguo nilikuwa nachafua nikitafuta nayo pesa. Nikuulize vile ulienda nyumbani.
Eh.
Yaani hakuna hata kitu unaweza beba kutoka kwenyu, hata on a serious note.
Kwani ulikuwa unatafuta bagi yangu?
Yaani vile ulienda nyumbani nguo zenye ulienda nayo ndio umekuja nayo. Hakuna hata kitu, hata mahindi tu mama yako aseme tu pelekea bwana yako.
Kwani ulisikia mamangu ni tailor? Mamangu ni tailor nitengenezee manguo.
Sijasema nguo, hata mahindi tu ya mtu akuwekea hata kwa gunia.
Nimekuja na pilo. Nimekuja na pilo hapa.
Hizi pilipili umebeba hapo ulikuwa na kufanya nayo nini?
Hizo ni pilipili za supu.
Supu ulikuwa na hiyo supu unatoa wapi?
Supu ya nyama.
Nyama unatoa wapi?
Si unanunua na napika.
Odiyo juzi ametoka hapo ushago amekuja na kuku. Mimi nimefanya shopping hata watu hata kama waoni aje, hawezi chukua hata mahindi gorogoro mbili.
Mimi natokanga nyumbani na omena uodwa. Raundi nikitoka bila unapiga nduru. Raundi nikitoka bila
Omena ni kitu ya hata hiyo omena unatangaza ilikuwa gorogoro ngapi?
ilikuwa gorogoro 4. Omena gorogoro 4 unadhani ni mchezo?
Gorogoro ngapi? Unaenda ushago nimekutumia fare mpaka shopping, unakuja na bag bure.
Eh.
Na pilipili umejaza hapo na njugu.
Hiyo pilipili nitakuwa napika nayo nini?
Na njugu zingine hapa mkono moja ati umeweka njugu hapo.
Hiyo ni ya kukaranga na kuja nayo breakfast tu.
Hiyo njugu hiyo nguvu unaniletea nafanya na chakula natumia na kuniletea mdomo mimi.
Sikuwa nimekuletea ya nguvu uodwa. Hiyo nakunywa nayo turungi asubuhi.
Hiyo inaonyesha tu hamuna heshima kwa mtu ameoa bwana yako.
Wewe na si ungeenda kwenyu urudi na kitu. Wewe mbona hukurudi?
Hata kwetu nikiendanga sina kujanga na acha kuniletea mdomo.
Unarudi na nini? Na nini? Ushawahi rudi na nini?
Watu ni wachoyo hata maragwe tu kikombe moja, huwezi beba.
Eh. Hatuna maragwe. Kwetu hakuna maragwe.
Hii ni Januari unaleta kitu, ukienda ushago unaleta kitu start.
Kwetu ushaona mtu anapanda hizo vitu.
Acha kuleta mdomo yako hapa.
Anapanda mahindi sijui maragwe. Kwetu hakuna watu wanalima.
Wataluleta hata mahindi for the start, hata kama bado tunatafuta pesa ya kununua muunga for the start.
Pigia baba yako aweke mahindi kwa gari.
Yaani umeenda nimekufanyia shopping, hiyo unga nilibeba hapo ni 14.
Ulinifanyia shopping ya 100, 1090 ni shopping.
1000 ni pesa ngapi? Acha kuniletea mdomo hapa.
1090 ni shopping.
Sasa umekuja hapo umebebana na pilipili, unadhani nitakupenda ati hizi pilipili ndogo ya inawaza.
Shopping unga. Eh.
Juu nilikwambianga napenda pilipili. Hata kama napenda pilipili ulikuwa unaweka kwa maji.
Sini tunaweka kwa supu.
Unaweka kwa maji. Wacha kuniletea mdomo. Hiyo supu umekuja nayo nini? Si hata ukiuliwa kuku hata mbili huku seme hata bwana yako ako Nairobi.
Hatuna kuku.
Acha kuniletea bwana.
Ugonjwa ya kuku iliua kuku zote kwetu.
Na kwenyu ni soba hapo kuna mto hapo ya Lake Victoria. Utoe samaki inatolewa tu hapo kwenyu. Unakuja hapa bure na mdomo tu ni
Lake ilikuwa imefungwa uodo.
What the heck of woman are you?
Hakuna Nyasaye wacha kunipigia kelele nitarudi kwetu.
Acha kuniletea bwana. Hiyo ni hooliganism unaleta hapa.
Mimi bado nanusa tu matiti, nanusa matiti ya mamangu.
You are just a hooligan woman. Hakuna matiti unanoza.
Naweza rudi ninyonye.
Enda urudi unyonye. Unakuja hapa bila vitu uliyetoka nayo ndio umebebana nayo unakuja hapa ati umebeba bag.
Ulikuwa unataka niziache? Ulikuwa unataka niache vitu nilitoka nazo?
Unadhani mimi nikikutuma kwenyu nimekutuma sijui kitu unafanya? Nadhani utumie hata akili uchote hata mahindi.
Hakuna mahindi naweza chota kwetu, hakuna watu wanapanda.
Watu walienda ushago sasa hii wamekuja na mahindi for the start ya Januari.
Na siwe ungeenda yawa.
Unapiga Januari jeki.
Mimi hiyo unga ya mahindi siwezi kula.
Acha kuleta mdomo bwana. Januari ni ngumu, unapiganga Januari jeki na mahindi ya ushago.
Hiyo unga ya mahindi ni heavy kwa tumbo yangu.
Mwanamke amekuja hapa na hii akili yako yote, hiyo kichwa yako umebeba nayo pilipili ndogo, nitakupenda. Nakupenda juu ya pilipili.
Na si ulisema unapenda hizo pilipili?
Sasa pilipili ndio unatoka nayo nyumbani unakuja nayo hapa.
Eh, ndio natoka nayo.
What the hell do you think you are?
Wacha kunipigia kelele pare.
That is fallacy. Hii ni 2020.
Shopping ya 1090.
Sinilete mdomo.
Unataka nikuje na mahindi gorogoro 8 na omena na fish.
Watu wangapi walituma mabibi zao nyumbani? Sasa hii mahindi wanasiaga. Wewe unakuja hapa na pilipili. Pilipili nani alikutuma? Unaweka kwa supu gani?
Supu ya omena.
Acha kuniletea hiyo michezo yako wewe.
Naweka kwa supu ya omena.
Mimi nadhani hata 2025 utachange. You are the same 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 hooligan.
Wewe pia ni same same.
Hooliganism. Eh. Which kind of a woman are you? Hata wakati Mungu alikuchagua mimi.
Uligani zulu.
We are not even my type, but I'm just trying to be nice. Eh. Mtu amekuoa jaribu maisha, hakuna hata na vulota hapo.
Don't float my heart, Woodward. Don't float my heart. Hey.
Eh.
Leo una uchungu.
Umeenda sahii watu wanakuheshimu kwenyu, ni umeng'ara, umebeba, umenini?
Nimebeba nini? Nimebeba nini?
Umebeba mizigo.
Na shopping ya 1000.
Eh.
Nimebeba nini?
Sahii at least unaenda za kwenyu hata kuchota maji unatengeza.
Wasichana masistangu wamefika na pikipiki imejaa mafuta 20 lita. Mi nakuja na box dogo hivi.
Na wamejaa na pikipiki na wanakaa aje? Wamekonda hivi. Wewe ona mwili yako. Unaenda kuchota maji hapo Lake Victoria watu wanashangaa. Umeolewa na lawyer.
Mi sikuwa nimeenda kuchota maji.
Acha kuniletea Natengeza watu wanashukuru bwanako. Wengine wamekuja na shopping but kijiji wanawaambia aje? Wao wanateseka. Wamekuja kuonyesha watu shopping. Life is very important and you have health. Your health is so good kwa usago yenyu. Unakuja hapa mna bag tupu. Mpaka nguo zingine umeacha ile nini ile nguo yako ya ndani ya black iko wapi? Umeshawachia kazini yako.
Nguo yangu ya black ya ndani ilikuwa baridi, ilikuwa baridi ndo
Baika ya black iko wapi yenye nilibai juzi? Baika yenye nilikubaia Gikomba iko wapi? Umeachia watu juu una uko nayo.
ilikuwa baridi nikaiacha kwa bafu. Si mamangu ataniwekea uodwa.
Wewe unagawa. Kagawa.
Ile baika sasa mtu anaweza vaa hiyo kitu ulicho.
Na tisa na ile tisa tunafuanga nayo hapo, unaendanga nayo kukufua. Yaani unalalanga nayo. Umeenda kuwacha vitu huko, hata gorogoro moja huwezi beba. Kazi yako ni kuleta mdomo. Don't float my eyes, don't float my eyes.
Kwani mimi nilikuwa nadhani 2025 nitarudi kwa hii nyumba na amani.
Eh. Wewe umestart vibaya. The start of the story is very wrong. Ukienda kwenyu wangapi saa hiyo hata waendi kwa duka. The first 2 weeks ya Januari hufai kuenda kwa duka kama bibi yako alienda ushago. Unaleta the start, unaleta the start reinforcement ya unga na maragwe.
Na si wewe ungeenda ulete kwenyu hakuna mahindi na maragwe.
Eh. Hiyo pea nilisema bibi aende, mi nadhani utatumia akili. Si lazima niwapigie simu. Unakuja hapa na pilipili ati unawasa nini? Nini unataka kuwasa kwa hiyo mdomo yangu? Wacha kuniletea.
Pilipili sio ila.
Ya kuwazia nini na hiyo mdomo yako? Ya kuwazia nini? Eh.
Yaani yawashia ulimi.
Yaani wewe ni mwanamke hauwezi endelea na mtu. Unaenda kwenyu badala mia mama, nisikie hata mkuku hata bata nipelekee bwana yangu.
Hakuna kuku, ugonjwa ya kuku iliua kuku zote.
Tulete hata yenye imekufa. Eh.
Nilipata kama zilishakufa ugonjwa.
Nani anaacha kuku yenye ugonjwa imesika nyumbani? Ugonjwa ya kuku si ni ya kuku. Itaua binadamu waje?
Nilipata kama hizo kuku hakuna kuku nimepata nyumbani.
Wacha kuniletea bwana. That is very wrong. That is very wrong.
Bahari walifunga lake, hakuna kuvua.
Mimi sasa nishapiga hesabu, bibi atatoka na mahindi hata na maragwe, tuanze nayo niweke pesa fulani ya mabati. Wewe unakuja mna nguo zenye nguo zingine bado umeacha.
Pesa ya mabati si ulishaweka mabati hapa ukachukua ukauza tena.
Mimi napanga plani yangu, mimi ndio napanga paredi ya maisha yangu. Wewe pia umeshapanga paredi kivyako. Hiyo paredi yako sio mzuri. Mimi nakuambia. Na kama hutaki kusikia maneno, you do the do before the do does.
Ah, kunipigia kelele kitu.
Because if you leave the do to do, it will do you bad.
I will do the do.
Mimi nimekuambia. Unaenda ushago unakuja na pilipili, inasaidia na nini? Unadhani utapendwa na pilipili?
Pilipili unaweza weka kwa supu.
Acha kuniletea na njugu mkono moja ati njugu unataka kuniongeza nguvu. Naongeza nguvu na kuna chakula. Si ufikirie. Burukanga tu. Hakuna kitu unaweza fikiria. Uende nyumbani uambie mama, nichotee hata gorogoro moja. Nairobi ni ngumu.
Gorogoro moja ya
Na sahii nyumbani kumejaa na nini? Sahii nikienda kwetu nichote gorogoro hapa, unakuja kupika pika hapa.
kumejaa na nini? Endo chote, endo chote ulete tukule.
Napika nini? Nakuja na kuku kutoka kwenu, wewe ndio unachapojua kupakua mapaja kubwa kubwa hapo unakula.
Eh, endo lete.
Unapakulia mpaka majirani.
Akia.
Siniletee mdomo mimi. Hiyo maisha mimi sitaishi. Sitaishi hiyo maisha. That is a forsaken marriage. Don't give me that kind of fallacy. That is fallacy. Ukiambiwa ati ni mtu ako na mdomo, kama wewe uko na mapua peke yako.
Unanipigia kelele wuodwa.
Kwenda huko.
Na si uniachie pesa ya lunch.
Kwenda huko.